Ngumu kwa chai leo mgumu nimelainika, wanilewesha kama divai, hujakopa ila nitakulipa, tamu wala misikinai, ukiondoka miwata.
Endelea sasa, maana unajua umenifurahisha sana kwenye hicho kipengele cha mwisho hapo ulivyoniambia eti kwamba huwa ukinionaga unashtuka unashtuka shtuka. Ni kwa sababu gani unakuwaga hivyo? Ah, tuache hilo kwanza. Tunazungumzia kuhusu masuala ya hiyo akaunti yangu sasa. Si umeniambia unanitumia hizo namba. Ni shilingi ngapi? Wow, milioni 2. Itakuwa imefungwa hii. Mungu wangu, imefungwa hii. Hii itakuwa imefungwa hii TCRA. Mbona mapema hivyo jamani? Ye Mungu wangu. Unanifungiaje mapema hivyo? Oh my God.
Si kila mmoja anaelewa, nafuu kuipata ni shida. Kibweteka ukalala ni umaskini unakuja. Take the notion, hasla wa kweli halali kabisa. Kila kovu na kisa, kila sala ni misa. Macho kodo na nikicheki hamna job, vyeti ni yente bila ya refa, buda utaomba po wanatuseti na nikicheki wanapanga tu makreti.
Habari saizi. Nataka kusajili. Vipi?
Poa.
Naweza nikapata hapo kunisajilia?
Kusajilia ya ila kama una namba ya NIDA leta nikusajilie.
Zungumzo kakapi hewani ile kwa yaani.
Kwa wapi kaka mpaka usipate namba ya NIDA?
Issue sio nipo wapi, issue ni kunisaidia mimi mambo mengi, ubize mwingi, unajua maisha magumu. Mimi natafuta hela mla mimi nilisahau kwa hata kujisajili nichukue namba NIDA.
Sasa kaka, wewe unakuwa busy na hili swala ni serious. Tatizo sio NIDA. Unajua watu wanaweza kalaumu kwamba sijui tatizo ni NIDA, sijui nini. Tatizo ni wewe kutokufuatilia namba yako. Umeona, ungekuwa unafuatilia namba yako ungeipata, kwa sababu watu walitolewa kwenye mitandao, watu wapi wanaenda ofisini, ni wewe hapo na
Si. Okay, sawa basi, sawa, poa, mimi naenda.
haya kaka.